Enda tu mbele za Mungu, ambia Mungu asante. Mwambie tu asante. Mwambie asante kwa kile ambacho amefanya. Mwambie tu Mungu asante. Asante Baba yetu. Asante Mungu wetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Asante Mfalme. Asante Mtakatifu. Yesu, unastahili kuinuliwa, kupewa sifa. Asante Bwana, asante Baba yetu. Unastahili. Asante Baba. Asante Bwana.
Rudisheni viti, rudisheni viti. Wakimalizia kazi pale, hakikisha una nini, unachukua viti. Hakikisha unachukua viti tafadhali. Sawa sawa. Hiyo ndio kazi tunasema tufanye, watu wa kiroho. Ukiona mimi sisongi karibu, najua kuna kazi inafanyika. Kwa hivyo hiyo ndio furaha. Chukua tu zote, mwenye anajisikia kutoa unaweza nini. Sawa sawa. Kwa hivyo andaa sadaka zako, matoleo yako andaa, itakuwa mzuri sana. Malize haraka haraka. Ameniweka huru, ameniweka huru, ameniweka huru.
Ameniweka.
Iko sawa? Sawa sawa, hiyo ni kazi njema. Mi nataka watumishi wa Mungu wafanye kazi. Hakikisha unatoa sadaka zako. Kuna bill number pale, kuna bill number pale unaweza tumia ambayo ni 400 200, account number iko pale. Kwa hivyo unaweza tumia hiyo. Alafu pia unaweza kuwa umetendewa katika mapato. Pia kuna fungu la 10, Asha, hakikisha umechukua bahasha, na pia kuna namba pale ya kuweka ya fungu la 10. Hii ni ya sadaka. Unaweza weka pale fungu la 10. Unaweza weka pale. Asha, kaanga na bahasha tafadhali. Kila mtu anakuja unampatia. Kwa hivyo unaweza weka kule fungu la 10 yako. Alafu pia unaweza kuwa na mambo inakusumbua na imekaa sana haitaki kutoka, pia kuna bahasha za sacrifice unaweza zitoa pale, unaweza toa pale. Kuna jambo nataka litendeke, unataka kutoa sadaka ya uchungu ambayo inaweza kutetea kwa mambo, pia unaweza chukua bahasha pale za white, sio hizi zingine, ili uweze kusaidika. Na hiyo bahasha ya fungu la 10 unaweka hapa, sadaka zako unaweka pale, na sacrifice unaangusha pale chini, unaangusha pale chini, inakuwa vizuri sana. Kwa hivyo itakuwa mzuri sana tunaposhuhudia mambo kama hayo. Vitu zingine zinatoka na sacrifice, na kuna vile ambavyo vinatoka na hii ni sacrifice ama the nini, fungu la 10. Ha? Ochukua uweke kwa hiyo ingine. Hii ni ya fungu la 10. Acha, ni ndio maana nasema tusaidie watu wetu tafadhali. Mtu anaweza shindwa anafanya nini tafadhali. Chukua uchenji hapo na uchukue karatasi uandike nini unataka pale, alafu weke kwa hiyo bahasha. Alafu yenyewe unakuja unaangusha pale. Tusaidie watu waelewe ni nini wanafanya tafadhali. Tafadhali naomba sana. Saidie watu waelewe ni nini wanafanya. Sacrifice si fungu la 10. Kwa hivyo hiyo mwenyewe unajua ni nini inakusumbua na imekusumbua kwa muda gani, ama unataka kufanya nini na imeshindikana. Kwa hivyo naangusha pale. Sawa sawa, tunafaa kwenda hivyo. Simu tutakuwa tuna mtu akianza kuweka simu, nikisikia simu inalia, tutakuwa tunakosana na wewe na utakuwa unanipatia 100. Tufanye na utiifu ndio tuende mbele.
Najua saa zingine tunaitwa wabaya ndio sasa tusongeshe kazi vizuri. Naona supervisor anaweza kuwa mkali, lakini pende usipende utasikia ile anasema. Sawa sawa. Kwa hivyo tutofautishe fungu la 10 na dhabihu. Tutofautishe fungu la 10 na dhabihu na sadaka za kawaida. Kwa hivyo tukielewa tutaenda sawa sawa. Nataka tuingie katika neno la Mungu. Nimesema toa sadaka zako. Toa sadaka zako. Itakuwa mzuri sana ukitoa sadaka. Oh, wanapenda kuimbiwa wimbo. Eh? Mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sadaka hutoi kama umekaa. Yesu akiwa,
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
mambo sawa,
mambo sawa sawa,
mambo sawa.
mambo sawa sawa.
Yesu akiwa,
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
oh, mambo sawa,
mambo sawa sawa,
mambo sawa.
mambo sawa sawa.
Yesu akiwa,
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
mambo sawa,
mambo sawa sawa,
mambo sawa.
mambo sawa sawa.
Yesu akiwa,
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
oh, mambo sawa,
mambo sawa sawa,
mambo sawa.
mambo sawa sawa.
Yesu akiwa.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Baba, katika jina la Yesu, waliotoa umewaona na unawajua, endelea kuwatendea mema kwa section zote ambazo mfalme unazitambua.
Yes. Yes.
Uinuliwe, upewe sifa tunapoingia katika neno hili.
Baba.
Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Salamia mwenzako, mwambie unajisikia namna gani?
Unajisikia namna gani?
Anasema namna gani?
Unajisikia namna gani? Anasema nasikia
Eh? Anasema namna gani?
homa.
Oh, anasikia homa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho nataka niongelee kwa sababu ya utaratibu wa mahali hapa. Ukiwa umekamilisha miezi mitatu, nafaa tukutambue na tukuelekeze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo najua kwamba kuna mtu mahali hapa ambaye ametimiliza hiyo muda na tunafaa tumuelekeze. Na kuna kitu ambacho nataka niongee katika kitabu cha Warumi, Warumi 12 na mstari ni wa 4 hadi wa 5. Warumi 12 mstari wa 4 hadi wa 5. Itakuwa mzuri sana. Nimewaambia tufufuke. Mahali penye ulikuwa umekufa katika kiroho, fufuka. Na nimefurahi sana nikiona kwamba watu wanafanya kazi, na hiyo ndio nafurahia. Hiyo ndio nafurahia sana. Kazi haiwezi kuwa nyingi kwa mtumishi wa Mungu, na mtaona vile Mungu atawabariki. Biblia inasema atatoa watu huku na kule kwa ajili yetu.
Kwa hivyo unajiita mtumishi na uoni neno hilo likitimia, ni kuonyesha kwamba bado haujaweka bidii. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wale ambao wanaweka bidii. Nimepata. Nitasoma kwa hii Biblia yangu ndio tuende vizuri. Biblia inasema, yangu inasema, tuko kwa Warumi? Warumi. Wewe umefika Warumi? Kumbe sikuwa kwa Warumi. 12 mstari wa 4 hadi wa 5. Biblia yangu inasema kwamba kama vile katika mwili mmoja tulivyo na viungo vingi, navyo viungo vyote havina kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, nasi kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Tuna karama zilizo tofautiana kila mmoja kutokana na neema tuliyopewa. Kama ni unabii, na tutoe unabii kwa bidii, kwa kadri ya imani. Na kama ni kwa kuhudumu na tuhudumu na tuhudumu. Mwenye kufundisha na afundishe. Kama ni kutia moyo na atie moyo. Kama ni kuchangia kwa ajili ya mahitaji ya wengine na atoe kwa ukarimu. Kama ni uongozi na aongoze kwa bidii. Kama ni kuhurumia wengine na afanye hivyo kwa furaha. Hebu soma hiyo yako.
12:5 4 inasema hivi: Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. 5. Hivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo, na kila mmoja kwa mwenzake. 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani. 7. Ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. 8. Mwenye kuonya katika kuonya kwake. Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Mwenye kusimamia kwa kadri. Mwenye kurehemu kwa furaha. 9.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ambia mwenzako kuna mahali unahitajika.
Kuna mahali unahitajika.
Mwambie kuna mahali unahitajika.
Kuna mahali unahitaji.
Mwambie kuna mahali Mungu anakuhitaji mahali hapa.
Kuna mahali Mungu anakuhitaji mahali hapa.
Kwa hivyo mfunulio, mwambie wacha kujificha.
Wacha kujificha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini kwamba wakati tunakuwa mahali hapa tunajua kuna jinsi mtu anavyotaka kujitahidi sana. Kwa sababu kazi ya Mungu, Biblia inasema kwamba ni nyingi, lakini watenda kazi ni wachache. Na tumesha konfirmiwa kwamba katika mwili kuna viungo, na katika viungo kila kiungo kiko na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana tuko hapa, na katika tukaambiwa kwamba sisi wote kila mmoja ako na kazi yake. Haleluya. Uliza mwenzako kazi yako hapa ni gani?
Amen.
Lakini akujibu. Muulize kazi yako hapa ni gani? Anasema ni gani? Kazi yako hapa, msaada wako hapa ni gani? Naamini Mungu akikuleta hapa alikuleta hapa na msaada fulani.
Na ambapo imeshirikishwa katika vipawa, katika gharama ambazo zimeachiliwa ndani ya watu. Kwa hivyo nashangaa sana vile mtu anaweza kuja hapa na asichochee kile ambacho Mungu amempatia. Kwa sababu kuna kitu ambacho umepewa chenye huyo mwingine hajapewa. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, wewe umepewa kigani?
Wewe umepewa gani?
Alafu mnaulizana, wewe umepewa kigani? Alafu hakuna jibu. Inafaa huyo uulize na kujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaambiwa kwamba kuna watu ambao wamepewa gharama kubwa, hata gharama ya kusaidia wengine. Muulize, wewe umesaidia wangapi?
Wewe umesaidia wangapi?
Anasema namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule ambaye hata akikuja mahali hapa Mungu aliweza kuwa amemwekea kile kipaji cha kusema kwamba mimi nitakuwa tu ninaona mahali penye kuna makosa, mimi nitakuwa nakosoa. Ni nani aliyekosoa? Kanisa tuko hai ama tumekufa?
Tuko hapa.
Haya, waliokosoa inua mkono juu. Waliokosoa, badala ya kukosoa sisi tunaenda kusengenya. Tunajua kusengenya kuliko kukosoa. Unajua kukosoa na kusengenya iko tofauti. Siwezi sengenya huyu mzee, lazima nikae naye nimwambie hapa tunafaa kufanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana maandiko yanasema vizuri sana kwamba tukae tukijua katika mwili kuna viungo. Ndio maana sisi ni viungo vya Kristo ambavyo Kristo anapenda sana kuona vinatumika katika kazi yake. Haleluya. Wangapi wenye wanatumika ama wako na haja ya kutumika? Mwenye ako na haja ya kutumika inua mkono juu. Kuna wale wenye wanaanza kuna watu aina hiyo. Wewe ile makaa ya Taika ya samani ya Taika ilikuwa Ukiwa imeisha uweke kwa jua uanike, imekaa hapo kutoka asubuhi mpaka jioni, unaweka kwa, lakini ajabu ni kwamba imeisha. Kwa hivyo ime receive tu moto ya jua kidogo. Huku msikilizaji, ni taarifa kamili. Rais Ruto sasa ndio unataka, unajua inaenda volume inashuka chini. Ukishtukia sasa ilikuwa na ujinga ingine inaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna redio za aina hiyo hapa. Ziko. Yaani mtu ako na haja ya kufanya. Mimi nikienda pale nitaonyesha mchungaji. Mchungaji akifikiria, unajua hayo yote nilikuwa naona, unasema sasa wewe ndio utahubiri. Alafu ukipeana mahubiri hiyo siku haumuoni. Angalia mwenzako useme ama wanaongea kwa wewe. Wewe ndio ulipotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu anatarajia kuona wale ambao wanajitahidi katika kazi yake.
Oh yes.
Ndio maana tunaambiwa kwamba sisi ni viungo vya Kristo. Na Kristo anafurahia wakati hata unaambia mchungaji, niwaambia siku nyingine, unaambia mchungaji, mchungaji nilikuwa naonelea leo upumzike. Unajua nimeandaa ujumbe lakini sasa unajua naye ukiwa umekaa pale unasikia sauti inasema na usifungie ng'ombe kunywa. Sasa anayetamani kunywa maji cha kutuenjoy na umechelewa leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Na hiyo ndio mambo inafanyika hapa. Natamani nione kwamba sasa hata mimi ninasema leo niende nikae vile Andon amekaa pale, nitulie nisikie neno. Unaona? Kwa sababu ibada imepangwa. Nani mwenye anatamani kufanya hivyo? Programu za mshene tuko nazo. Mikataba ya kusema ajenda ya leo Ni ya Wambirianga. Ya leo ni ya Wambirianga, si ndivyo? Kesho unapata tumenyamaziana. Tunashindwa nini? Alafu sasa mtu anaanza. Nilienda mahali kwani fulani anakuanga tu hivyo. Alafu nasikia kwanza anapanua mdomo na najishika vizuri, sasa ndio amefika kazi yake. Kazi yake imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na hiyo. Mungu anasema, Kristo anasema sisi ni viungo vya kwake. Ndio maana tunatamani kuona kanisa limejaa na kila mtu anajitahidi kufanya Mmeona pale vile kazi ilikuwa inaendelea. Mimi sasa hapo naenda kufanya nini? Hapo kuna uwezo useme kwamba na huyu pastor roho iko ndani kweli. Hapa inaonekana tunafaa tumwangalie kwa sababu kama anaenda lakini kama anaepa. Lakini tayari nimeangalia nikaona watendakazi wako pale. Naenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa inafaa hivyo. Nasema kwamba tayari kuna manabii. Kuna wale ambao wamepewa unabii lakini hawafahamu kwamba wako na unabii. Manabii, inueni mikono juu. Manabii. Manabii. Manabii, inueni mkono juu. Unajua msipoinua pia mtatuambia mlikuwa mnasaidia nini pale. Hapo sasa tuseme ukweli. Pastor alituingilia sana. Hiyo unajua niliwaambia kuna wakati tulienda kanisa mahali, nani huduma mahali. Sasa kuna jamaa yeye kazi yake ndio. Ria. Sasa unajua na alikuwa anachagua mahali penye yeye ndio, yaani ukitembea hivi yeye ndio mwisho. Tukafika mahali tukasema sasa kama kuna kitu Mungu amekufunulia ni wakati wake. Bwana walinyamaza. Walinyamaza. Sasa hapo ilibidi tuingie tunasema roho pandia tunasikemea. Sasa hapo watu walikuwasika. Bwana Yesu asifiwe. Manabii inueni mikono juu. Manabii wa Berea. Kanisa linaweza kosa nabii? Labda mimi naweza kuwa ninahubiri na ninahubiri na sigara kwa mfuko. Unaweza kuwa unakakua unasema nasikia moshi inanuka. Mapasta wengine unajua anapenda kushika kwa mifuko. Kumbe kuna kitu anafinya finya. Unaona? Sasa tuna kanisa, oh, kanisa naambiwa tukabiliane na moshi ya sigara hapa. Sasa unajua anaanza kuangaliana. Nani anakunywa sigara? Kama sasa Petro. Nani huyu anakunywa sigara kwa nyumba ya Mungu? Unaona? Kumbe pastor ako pale. Kuna kakitu ka Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakunywa sigara. Ukianza kusema nakunywa sigara ulaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viungo katika kanisa. Kuna viungo katika Kristo. Mungu anapenda kuona kuna viungo. Ukiona hata uimbaji, in fact wale ambao wameimba wako wapi? Wenye wameimba wako wapi? Waimbaji, unajua wameanza na udhaifu. Akasema hapa tutafika kweli. Lakini safari ilikuwa ya kwenda wapi? Karibu tuone tuone nini? Mwamba ama nini? Hiyo mnyama inaitwaje yenye mzali ona hiyo? Mamba. Karibu tuone, tukaenda. Cheza keyboard akaangalia, kajaribu kujisikia kwenda kwa choo, lakini ikaonekana naye ni wakati wake. Sasa ikabidi tuende hivyo. Sasa lakini Mungu akasema, nikiangalia ndani mwenu kuna mgeni. Mgeni asione udhaifu wenu. Nikaona sasa kunaenda. Wakati nimeona kumeenda, kuangalia hivi nikaona mtu amepiga magoti chini, nikasema basi hapo. Nikamwambia Mungu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka aone. Unajua hata nyinyi mkiangalia wakati kazi inakuwa mzuri, mimi nasonga hapo kufanya nini? Nasonga hapo kufanya nini, Brenda?
Kwani umeenda mpaka nikarudi nikasema ni Brenda ama huyu ni mtu mwingine? Unaona? Lakini sasa ningekuangalia naye, kuna watu nimewaambia wote hawaombangi, walikuwa na confirm kuangalia mchungaji ni nini anafanya. Kwa hivyo ninajipa tu imani, nasema acha niangalie katika kiroho. Kaona mama akaenda, mama akaenda, akaenda, akaenda. Si ndivyo? Akae? Lakini sasa kuna kitu tu moja chenye kimefanyika. Karibu kifanye nini, lakini nikaona Mungu akasema nimewaambia tu neema itachukulia hapo, ifunike imalize mambo yote. Sababu naye ukapewa na mchelewa. Ukapewa na mchelewa. Ukapewa na mchelewa. Lakini Mungu akasema nitatumia hii uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda hivyo at least tunaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtu akikuja aseme mchungaji nimeonelea, yani nipate siku moja watu wamekuja kadhaa, nianze kuwaweka kwa mpango. Sasa wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. Mimi niko na kazi kweli? Eh? Kazi yangu ikihitajika nitaonekana pale, lakini sasa mtoto amesema baba, we tulia, wacha nifanye hii. Bwana Yesu asifiwe. Viungo. Ambia mwenzako viungo. Kwa hivyo kila mmoja amepewa sehemu yake. Kila mtu amepewa gharama yake ya kutumika. Yaani ajabu ni kwamba ndio na akikosa kuwa kwa hii kanisa, mtasema sasa kutakuwaje? Naona? Kila mtu ako na gharama.